إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسأل الله عز وجل أن يعيذني وإياكم من عذاب النار، آمين. Anasema Allah azza wa jal katika Qur'ani tukufu, Surati Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, al-aya. Anasema Allah azza wa jal katika mpangilio wake wa zamani, punde ambapo aliumba mbingu na ardhi, ni kwamba aliweka makadirio ya wakati hapa duniani ni kwamba ni miezi 12. Naam. Tukiangalia ni miezi yapi ambayo Mwenyezi Mungu anasema au alikusudia Allah azza wa jal kwamba katika hizi miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna nne ambazo ni hurum. Hurum bimaana ashaddu ta'dhiman wa hurmatan, kwamba ziko na utukufu na ni ziko na hurma, bimaana mambo ambayo yalikuwa yanakubalika mtu kufanya nje ya shuhuri hizi hazikubaliki mtu kufanya azifanye katika miezi haya. Ametueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadith ambayo ameipokea الصحابي الجليل أبو بكر، وهو نفيع بن حارث، وقيل نفيع بن مسروح الثقفي رضي الله عنه وأرضاه، kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza pale kabla yeye hajatumwa kuwa ni mtume, katika hizi ashhurul hurum, makufar au wakati wa jahiliya Quraysh walikuwa katika hizi miezi wanaziweka zingine mbele na zingine wanaziweka nyuma, ili wafanye halali katika yale ambayo ni kwa haramu ndani yake katika hizi miezi, au waharimishe yale ambayo yalikuwa ni halali wao wanapaswa kufanya nje ya miezi hizi. Sasa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza Allah azza wa jalla, au anatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii zamani iliregea kama vile Allah azza wa jalla aliumba as-samawati wal ard. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hii hadith al-sharif ambayo iko katika Sahihain, inna zamana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, kwamba zama zisharudi kama vile Allah azza wa jalla alipoumba mbingu na ardhi. Bimaana pale ambapo Makuraish, kufaru wa Quraish walikuwa wakikadimisha baadhi ya miezi na wakiakhirisha baadhi ya miezi, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitusimulia hii hadith kwamba yote ilikuwa imeregea kama vile Allah azza wa jalla alikuwa ameiweka mipango yake, akisema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda min as-sanatu 12 shahra. Akituelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith kwamba katika mwaka kuna miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hizo miezi 12 nne ndo ashhur al-hurum, ndo ashhur ambazo amezitaja Allah katika surati Tauba. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu katika hizi ashhurul hurum zinafuatana, na akazitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dhulqa'da ambao ni mwezi wa 11, Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12, na unaitwa Dhulhijja maanake ibada ya hija iko ndani yake, wa shahru Allahi al-Muharram. Kisha akaitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahru Allahi al-Muharram, na mwezi wa Mwenyezi Mungu al-Muharram, wa Rajab Mudhar, na Rajab ya Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambayo inapatikana baina shahr Jumada al-akhir na mwezi wa Sha'ban. Sha'ban ambayo inakuja mwezi au mwezi miwili kabla Ramadhan. Fa anatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hizi ndo ashhurul hurum, na tukiangalia shahr alladhi nahnu bisadadihi ni hiyo ni shahr al-Muharram au ni shahr al-Muharram mwezi wa kwanza katika mpangilio wa takwim al-Hijri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha utukufu wake akauita shahrullahi al-Muharram, na inakuwa ni dalili ya kwanza kuonesha kwamba hii shahrul Muharram ndo bora katika ashhurul hurum, yani baada Ramadan, au bora katika ashhurul hurum itlaqan, na ndo bora katika ashhur baada shahru Ramadan. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, hadithi ambayo imepokewa na masahabi watatu, imepokewa an Abi Dharr al-Jundub ibn Junada al-Ghifari radiyallahu anhu arda katika Sunan al-Kubra ya An-Nasa'i, na kadhalika imepokelewa kutoka kwa sahabiyun jalil Abu Hurairah radiyallahu anhu arda, hadithi ambayo inapatikana katika Darimi na Ahmad na Al-Baihaqi na Tabarani, na sahabi watatu Jundub ibn Sufyan, ambayo hadithi inapatikana katika An-Nasa'i fi Sunan An-Nasa'i wa Tabarani kadhalik. Alipomuuliza Abu Dharr al-Ghifari Nabii sallallahu alayhi wasallam, ayu al-layli afdal wa ayu al-ashhuri ayu al-layli khair wa ayu al-ashhuri afdal, ni ipi katika usiku ambayo ina khairi zaidi na ni zipi katika miezi ambazo ni bora zaidi, au ni upi katika miezi ambao ni bora zaidi? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, khairu al-layli jawfuhu, kwamba bora katika usiku ni pale ambapo kuna giza, jawfuhu ya undani wake wa ukati wake. Naam. Wa afdalu al-ashhuri shahru llahi alladhi tad'unahu al-muharram, na bora katika miezi yani baada Ramadhan ni ile ambayo mnaiita ni shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao mnauita Muharram. Na Ibn Rajab anasema hadha mahmulun ala afdaliya baada Ramadhan, inaonesha utukufu wa mwezi huu na ubora wake kwa miezi mingine, yani baada Ramadhan. Wallahu ta'ala a'lam. Tukishaona kwamba mwezi huu ambao tunaenda kuingilia, mwezi wa Allah azza wa jalla, ambao imefanywa idhafa katika nau ya idafatu tashrifin wa takrim, ni Mwenyezi Mungu kuitukuza na kuikirimu mwezi kama huu. Kuna baadhi ya ibadat ambazo sisi tunaelekezwa sisi tuzichukue fursa au kukaa mbali nazo kufanya katika mwezi kama huu. Amri ya kwanza ambayo Allah azza wa jalla ametukataza katika ashhur al-hurum kulliha ni sisi kutokufanya au kupigana na wasio Waislamu au watu ambao wanataka uadui, hawataki kalimatullahi an takuna ulia, kupigana na wao. Na inda ulama hii aya ambayo katika suratu Tauba wanasema baadhi ulama kwamba ni mansukh, bimaana ibtida'u alqatl, mtu kuanzisha vita, yani muslimin kuanzisha vita kupigana na ambao sio Waislamu. Faqala taifa wa huwa al-ashhar, kauli ya kwanza ni kwamba hii aya ni mansukh na inakubalika watu kupigana na ambao sio Waislamu ibtidaan katika ashhur al-hurum. Na taifa al-ukhra, na hii ni kauli ambayo ana amilu ilayhi, ni kwamba hadhihi al-aya ghairu mansukha, manake Allah azza wa jalla anasema ash-shahru al-haram bish-shahri al-haram والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم, kwamba shahru haram ni katika shahru haram yana pale ambapo mtu atafanya jambo katika shahru haram, na mtu anaweza kurejea tafsir kupata uwazi na undani katika hii aya, bishahri haram walhurumatu qisas, na yale ambayo watu watafanya ni haramu katika miezi hizi inakubalika mtu kufanya qisas. Kivipi? Akatuelezea Allah azza wa jalla, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, yule ambaye atawafanyia uadui, atawaanzishia vita, atawaanzia ugomvi, basi mfanyieni vile vile bila kuvuka mipaka. Fa hii aya ghair mansukha, wallahu ta'ala a'lam. Ibada ambayo nyingine twapaswa kuifanya katika mwezi huu wa Muharram ni ibada ya saum. Imepokelewa hadith an nabii sallallahu alayhi wasallam akiulizwa au akisema afdalu siyami ba'da shahri Ramadan as-sawmu fi shahri llahi al-Muharram, bora katika funga Bora katika funga, hadithi ambayo amepokea Abu Huraira, hadithi ambayo iko katika Sahihain, akisema bora katika mtu kufunga, katika Muslim, bora katika mtu kufunga au miezi ambazo ni bora katika mtu kufunga ni mtu kufunga katika shahrullahi almuharram. فاختلف العلماء في مدلول هذا الحديث, wakakhtalifiana ahlu alhadith, inamaanisha nini hii saumu au funga ya shahrullahi almuharram. Je, mtu anapaswa kufunga yote au kufunga baadhi yake au kufunga baadhi ya ayyam faqat minha? Fa imekuja tawdih katika hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha wardaha, hadithi ambayo katika Sahih Muslim, akisema ma raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan, kwamba sijamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimaliza funga ya mwezi mzima illa Ramadan. Wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban, kwamba sijamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya funga ya kamili ya Ramadhan akifunga siku nyingi katika mwezi nje wa Ramadhan kuliko Sha'ban. Fi baadhi riwayat hii hadith an Aisha radhiyallahu anha inasema au anasema wa kana yasumu shahru Sha'ban kullah, kwamba alikuwa akifunga mwezi wa Sha'ban yote, yani mwezi kabla ya Ramadhan. فالمعروف عند العرب أنهم يقصرون أو يحذفون الكسر في العدد, kwamba pale ambapo Waarabu wanazungumzia jambo, ikiwa kitu jambo limepunguka na siku au siku mbili au kimezidi na siku na siku mbili, wanaitoa wanaitabiria au wanaiabiria kwa ukamili. Mathalan tukiangalia Arbauna an-Nawawiya, hadith, kitabu cha hadithi ya Arbauna an-Nawawi, Imam an-Nawawi ametaja ama ameiita kitabu Arbauna an-Nawawi, walakin tukiangalia adad ya ahadith ni 42 haditha, ni hadithi 42. Fahadhafa alkasr fi aladad, akaifuta ile ambayo ni pungufu ama imezidi hadithi moja au mbili au imepunguka hadithi moja au mbili. Fahadha min uslub alarab, uslub balaghi, kwamba wao wanafuta jambo ikiwa limepungua na siku au siku mbili au limezidi na siku au na siku mbili. Fa kauli ya Nana Aisha radhiallahu anha kwamba kana yasumu Sha'bana kullah, mahmul annahu kana yasumu akthara shahr, wallahu ta'ala a'lam. Amma fi al-afdaliyya, inaonekana kwamba shahrullah al-Muharram kwamba mtu anafunga kadri ambayo anaiweza, aktharuhu wallahu ta'ala a'lam, walaysa kulluhu, lianna Nana Aisha ummuna mu'minin umma Aisha radhiallahu anha anatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi mzima kikamili illa Ramadan, wallahu ta'ala a'lam. Tukiendelea katika fadhili ya siyam, inakuja ibada ya sisi kufunga yauma Ashura, na katika saum au funga ya yauma Ashura tutatumia hadithi mbili, hadithi ya Nana Aisha na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhum jami'an, kwamba katika funga ya yauma Ashura, nayo ni siku ya 10 ya siku ya Muharram, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hala nne tofauti au namna nne tofauti alifunga siku hii. Namna ya kwanza katika hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo katika Sahihain, anasema kanat Ashura yawman tasumuhu Quraish fasamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya hijra, Makuraish wa Makka walikuwa wakifunga hii siku ya 10 ya Ashura, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuwa akiifunga. Hii ni hala ya kwanza. Hala ya pili, falamma qadima almadina amara samahu wa amara an-nasa bisiyamihi. Alipogura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, akaona akaifunga vile vile, akaendelea kuifunga hii Ashura, lakini ikaongezeka jambo kwamba yeye akaamrisha masahaba wake, wafuasi wake, watu ambao ni Waislamu hina dhak, kwamba wao pia wanapaswa kufunga, na ikakuwa ndo saumu ya kwanza ambao ni saumu ya faradhi ala almuslimin. Na sababu yake inaelezwa kwa hadith ambayo imepokewa kadhalika fi sahihain an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam madinata fawajada alyahud yasumuna yawm Ashura. Alipogura Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, akawapata Mayahudi wakifunga siku ya 10 Ya yaum Ashura. Fasuilu an dhalik, walipoulizwa faqalu hadha yawm alladhi adhhara Allahu fihi Musa wa banu Israil ala Fir'aun. Hii ndio siku ambayo alimuokoa Allah azza wa jal Musa na banu Israil, aliokoa kutokamana na shari na kaid za Fir'aun. Fanahnu nasumuhu ta'dhiman lah, kwamba sisi tunafunga siku hii kuonesha au kuitukuza siku kama hii ambapo aliokolewa Musa wa banu Israil min yadi Fir'aun, wakaifunga siku kama hii. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akawajibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, nahnu aula bi Musa minkum fanahnu nasumuhu, kwamba sisi tuna haki zaidi kwa Musa alayhi salatu wassalam, bimaana yeye alikuwa ni muwahhid, hamwabudu illa Allah azza wa jal, na nahnu muwahhidun. Fa akawaamrisha masahaba wake wafunge siku kama hiyo. Na katika riwaya ya Muslim ya hii hadith akasema, fasamahu Musa shukra fanahnu nasumuhu, kwamba Musa alayhi salatu wassalam alikuwa hii siku ya Ashura yeye ndo ameiweka ni kama sunna, yeye alikuwa akifunga kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kumuokoa na kaidi ya Firaun na jeshi lake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya iktida, kufanya mwenendo au kufanya imtithal bi sunnati Musa alayhi salatu wasalam, kwamba sisi pamoja tunafunga. Hii ndio hala ya pili. Hala ya tatu anaendelea nana Aisha kwa hii hadithi ambayo tumeitaja anifan katika Sahihain, falamma nazalat faridatu siyami shahri Ramadan kana Ramadanu alladhi huwa yasumuhu fataraka siyama Ashura. Iliposhuka watu imekuwa ni faradh watu wafunge funga ya Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawacha kufunga yauma Ashura, ikawa ni Ramadhan peke yake ndo ambayo anaifunga na hakuwa akifunga yauma Ashura. Faman shaa sama wa man shaa aftar, ikakuwa katika khiari, yule ambaye angependa kufunga anaweza kufunga na yule ambaye alikuwa hataki kufuturu. Na katika riwaya ya Bukhari imekuja sighatul amr, faman shaa falyasum, yule ambaye anataka basi afunge, wa man shaa aftar, na yule ambaye anataka anaweza kufungua, kutokufunga katika siku kama hii. Hii ni hala thalitha au ndo uso wa tatu ambao alikuwa akiufunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au aliiweka saumu ya yauma Ashura ala ummatihi. Halatu rabi'a nayo ndo ambayo imebaki mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akhadhahu Allahu ila rahmatihi. Hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi Sahih Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu ardaha radhiyallahu anhuma kwamba alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina akawapata Mayahudi wa Nasara wanafunga siku kama hii, akaamrisha watu wafunge. Walakin wakawaambia muslimun, hadha al-yawm alladhi yu'adhimunahu al-yahud wan-nasara, hii ni siku ambayo wanaiadhimisha wanaitukuza Mayahudi wa Nasara. Fa akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuwa khalifu, ili wasikuwe na sura ambayo inafanana na Mayahudi na Manasara, akasema fa idha kana al-am al-muqbil, ikiwa mwaka ujao insha Allahu sumna tasi, tutafunga na hii Ashura tutaiongezea na siku ya 9. Akiendelea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, fama kana al-am al-muqbil illa an tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haikufika mwezi ambao au mwaka ambao wafuatia ila Allah azza wa jalla alikuwa ashamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila rahmatihi, bimaana alikuwa shafariki. Sasa hii ndio ilikuwa ni akhiru amr ani nabii sallallahu alaihi wasallam, wa hadha ma huwa nahnu alayhi, kwamba ikiwa mtu ataazimia kufunga yom Ashura afunge siku ya 9 na afunge siku ya 10, ili kufanya kukhalifu yale ambayo au kuadhimisha kwao al-Yahud wa Nasara. Nayo inaingia katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake yeye kaisema maneno haya kwamba ikiwa angepewa uhai mpaka mwaka ambao waja, yeye angefunga siku ya 9 nayo siku ya 10. Hadha huwa ibadatu sawm fi hadha shahr. Ama kwa vitu ambavyo sisi tunafaa kukaa mbali nayo, Allah azza wa jalla katika kumaliza hii aya adhima ambayo tumeanza nayo katika muqaddima akisema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, Basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hizi. Baadhi ulama at-tafsir wakasema ni miezi yote ya sana, na baadhi alulama wakasema ni hizi ashhur al-hurum khasa, ni hizi miezi mitukufu minne kwa khususan. Wala taarudha baina ithnain fa innahu min ikhtilafi at-tanawwu wa laysa min ikhtilafi at-tadad, lianna pale ambapo mtu ameingia katika ashhur al-hurum, ikiwa mtu atafanya kitu ambayo ni khair, basi jaza yake itakuwa ni kubwa zaidi, na ikiwa mtu atafanya waliyadhu billah kitu ambayo ni shar, basi shari yake inapewa inakuwa ni adhafu mudhaafa, inakuwa muadhama, inafanya kubwa, na huenda akaadhibiwa zaidi kando yeye kufanya madhambi yale yale kharij al-ashhur al-hurum. Ibada ya kwanza au jambo la kwanza tunafaa kukaa mbali nayo ambayo ni dhulm, wa huwa shirku billah, ni watu kuingia katika shirkiyat. Wa min ashirkiyat ambazo zimeingia katika asri na hadha ni watu kuwatukuza watu ambao imma ni masahaba, walikuwa masahaba ambao ni katika nasl ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kuwachukua kama miungu, watu kuwaomba wao dua, watu kuwaomba wao aun, wakisema ya fulan madad, ya fulan aun, watu kufanya dua na ibada na tadarru ila unasin mithluhum, fahuwa akbaru dhulm, innahu la dhulm adhim. Allah azza wa jalla anatutajia kwamba shirk ndo dhulm ambayo ni kubwa zaidi, ni mtu kudhulumu yeye nafsi yake, ambao ni mtu kudhulumiwa au kudhulumu nafsi yake, dhulma ambayo ni kubwa nayo waliyadhu billah, Allah azza wa jalla hataisamehe mpaka mtu akuje na taubatan nasuha. Fa inna shirka la tadkhul au la yadkhul tahta mashiati llahi azza wa jalla in lam yatub alfa'il. Pale ambapo mtu ambaye ameingia katika ibada hii au ameingia katika tendo hili la shirk, Allah azza wa jalla hatamsamehe, haitakuwa katika mashia, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara anhu, illa yeye akuja na taubatan nasuha kabla yeye hajafariki. Na waliyadhu billah, katika mwezi kama huu, mwezi ambao ni bora katika miezi yote min ashhuri al-hurum, baada Ramadhan, watu wanaingia katika ibadatu shirk. Mambo mengine ambayo tunafaa kukaa mbali nayo ambayo ni min musamma adh-dhulm ni watu kuingia katika bid'a wal khurafat. Na min albid'a wal khurafat watu kuenda mwenendo ambao hajauweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo tumetaja ndio ambayo yamethubutu, wa ghairuha lam tathbut. Watu kusema hani'an lakum ala amil jadid, watu kubarikiana kwamba kumekuja mwaka mpya, watu kuweka maazimio, watu kuweka nadhiri wa nahwi dhalik. Hadha laysa min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, bal ni kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sallallahu alaihi wasallam, watu kusanya watu, watu kuifanya hii mwezi kama Eid, watu kupika, watu kuvaa kama wanavyovaa siku ya Eid, watu kukusanyika kufanya dua wal ibadat. Hadha laysa min sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Nasallallahu alafia wasalama. Jambo la tatu ambalo tulikuwa tunataka kupatia tambihi ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni qudwa kwetu, akitueleza Allah azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sisi tuna mfano mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa laanan, hakuwa mtu mwenye kulaani, hakuwa taanan, hakuwa mtu mwenye kutoa dosari kwa watu biainihim, ila akiwa akihadhirisha kutoka kwa jambo kwa watu, alikuwa akisema kwa uwazi, akiamimisha, hakusudii mtu biainihi illa bisabab au imma kwa sababu khas ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishukishiwa wahi, fa innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeye alikuwa akizungumza ni masala ya wahi, ikifika masala ya din ilikuwa ni wahi anapata kutoka kwa Allah azza wa jalla. Hasa tunapata watu katika asri na hadha, katika shahra ambayo ni kama shahra kama hii, mtu kumtusi min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, watu kuichukua kwamba ni dini kwao, wao kumtusi Abu Bakar na kumtusi Umar na kutusi sair sahaba illa qalilun, wakisema kwamba masahaba wote wamekufuru illa adadun yasir. Fahadha la yastaqim. Na hii ni ashhurul hurum ambayo Allah azza wa jalla ametukanya, ametutahadhari sisi kuingia katika dhulm min anfusina, nayo katika sisi kudhulumu nafsi zetu ni kuenda kinyume na mwelekeo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi taamuli ma'a nnas, si kulaani watu wala siyama sahaba, na kuwatolea dosari na kusema kwamba wao walikhini Na kusema urongo ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Nasallallahu alafia wal aun. Hii ndo ikhtisar ya ahkam ambazo zinaambatana na shahrullahi almuharram. Tumuuliza Allah azza wa jal bimannihi wa fadlihi wa karamihi atupatie uwezo wa sisi kuweza kusikia na kufuata, na atupatie uwezo wa sisi kuweza kutekeleza ibada ya saum na ibadat ukhra ambazo yeye anazipenda, ibada ambazo yeye kaziweka katika sharia yetu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala wa jazakumullahu khaira.